Assalamu alaikum. Leo utajifunza kuhusiana na tiba ya Habat Sauda. Habat Sauda ni katika dawa ambazo zinatumika takriban ulimwengu mzima, lakini pia ni katika tiba ambayo imetajwa katika vitabu vitakatifu, katika maandiko matakatifu kama hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuja kusema kuhusiana na dawa hii ya Habat Sauda kwamba inatibu maradhi yote isipokuwa kifo na uzee. Kwa dawa hii inatibu maradhi 99 kama sio 100 isipokuwa tu kifo na uzee. Lakini pia tuna asali. Kwa hii ni dawa ambayo ni mujarabu sana na ni dawa ambayo inaweza katibu maradhi yote uliyokuwa nayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Habat Sauda ni muhimu sana, na kuna Habat Sauda ya unga kama unavyoiona, lakini pia kuna Habat Sauda ya mafuta tutakuja kuelezea mbeleni, kwa sababu hii ni sehemu ya kwanza. Tutaendelea kuelekeza namna ya kuitumia Habat Sauda kutibu maradhi tofauti tofauti. Hii ni sehemu ya kwanza, tutakuja kuelezea Habat Sauda kadri inavyotibu maradhi tofauti tofauti na namna ya kuitumia Habat Sauda. Habat Sauda inatibu maradhi mengi mengi mengi, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, dawa hii itakusaidia kutibu maradhi yako ukiwa unaitumia kila siku asubuhi kabla hujala chochote. Sasa tuangalie namna ya kuichanganya. Utaichanganya dawa hii Habat Sauda ya unga kama unavyoiona, hii imeshasagwa tayari. Ziko za mbegu na zipo ipo ya mafuta, na hii ni mbegu ambazo zimesagwa kama unavyoiona. Kwa hiyo ukiwa unataka kuichanganya kwenye asali lita 1 utaweka vijiko 6 mpaka 8. Asali lita 1 utaweka vijiko 6 mpaka 8. Hapa naonesha tu demonstration namna ya kuichanganya, yani chemistry yake ikoje katika kuichanganya dawa hii. Kwa hiyo na matumizi yake pia nitakuonyesha utatumia namna gani. Kwa hiyo tuangalie namna ya kuichanganya dawa hii ya Habat Sauda. Utachukua kijiko kimoja kama hicho unavyokiona, hicho ni cha kwanza, hicho ni cha pili, hicho ni cha tatu. Then utaweka asali yako. Ni asali mbichi, unatakiwa utafute asali ambayo ni nzuri. Nafikiri zipo namna za kuweza kujua asali ambayo ni feki na asali ambayo sio feki. Lakini njia moja wapo kujua asali ni nzuri, ukichukua asali ukiweka juu ya karatasi, kimina asali yako ukiweka juu ya karatasi, kama asali ni nzuri, kwa ukichukua asali ukiweka juu ya karatasi, karatasi halitaweza kuloa kwa chini, hiyo inakuwa ni asali kwa besti. Na ukichukua kijiti, njiti ya kiberiti ile, ukitia katika asali, ukidumbukiza, ukiwasha katika asali, basi njiti inawaka moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa asali iko besti. Kwa hiyo tuende moja kwa moja katika kuchanganya dawa yetu na tuelekeze namna ya kuweza kuitumia. Kwa hiyo nimeweka vijiko takriban vijiko 6 katika mchanganyiko huu. Kwa unaiona mchanganyiko wake umesha kuwa kwa vizuri kabisa. Matumizi yake unatumiaje? Utatumia kijiko kimoja cha chakula kama hichi asubuhi kabla hujala chochote. Utakula kijiko kimoja cha chakula kama hichi asubuhi kabla hujala chochote kwa muda wa siku 7 mpaka 21.
Uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi matatizo yako yatakwisha kabisa. Kwa hiyo unatakiwa uamini hivyo, na kutokana na maandiko takatifu yaliyosema kwamba dawa hii inaweza kutibu maradhi yote isipokuwa kifo na uzee, basi hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakutibu kabisa. Kikubwa ni imani katika dawa. Usipokuwa na imani katika dawa, basi hutoweza kupona kabisa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel yetu ili uweze kupata video zetu. Si mwingine ni Dr. Mashiko. Asanteni sana.